Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, bwana, inakuwaje watu wangu? Bado mimi niko red carpet hapa mwanangu kwa ajili ya kuendelea kukupa kodi na kuenjoy na wewe nini ambacho kinaendelea. Eh bwana, mimi niko na mwanangu hapa Mnyamwezi, mtu mzito, mzee wangu wanamuita Papaa Masai. Eh bwana, inakuwaje kamkubwa?
Fresh, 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 fresh.
Kama kawa.
Good kabisa.
Eh bwana, mbona umeingia alafu umewaka kinoma noma? Hebu tuambie kwa nini umejipanga hivyo bro siku ya leo?
Siri ya mwanamuziki anajielewa lazima kwanza aweze kupendeza kwanza. Alafu pia nasamini na event yenyewe iliyokuwa hii ya leo lazima ujipange kwa sababu event kubwa hiyo hii. Mtu kama unakutana na Dogo Janja hapa, Young Dee hapa, Dogo Janja hapa, kuna TID au sio, kuna LINEX, kuna competition leo final, lazima upendeze madi uonyeshe kama kuna utofauti wa siku za kawaida na siku zingine.
Haina noma bro.
Yeah.
Eh bwana, labda kama ni msanii mmoja mkubwa wa music na leo usiku kuna competition ambayo ni karaoke katika kuibua labda vipaji ama kusukuma watu ambao pengine wanafanya mziki. Wewe unalizungumziaje leo ukiwa kama mwanamuziki mkubwa sasa?
Hii ni vitu ambavyo ina vitu kuta sisi hivi vitu vyote vipo Ulaya, wapi kote kipo. Kwa hiyo ni support kubwa ambapo kuna watu wanafanya vitu vizuri, kuna sehemu za kuonekana. Kwa hiyo sehemu za kuonekana kuna watu wanatokea kukusaidia. Kwa hiyo sehemu kama hii ya competition nzuri ya kutafuta anayeweza, sio kama anayeweza ndio mshindi, hata kama umeingia finali wote ni washindi, ila kuchaguliwa the winner ni bahati tu. Ila kuna fursa nyingi unapoonekana kama hivi leo, kuna watu wengi wanakuona, kuna makampuni, kuna maproducer wapo leo, kuna watu wengi hapa na fursa nyingi za international. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa sababu ndo kipaji kinachoibuka sehemu hii. Unajua ni vitu vingi inaonekana katika mazingira mazuri kama haya. Usipoonekana sehemu kama hizo unaonekana wapi ndugu yangu? Lazima ujinafasi kidogo.
Haina noma kamkubwa, lakini pengine tunataka tufahamu pia katika swala zima la kuanzisha competition na kuanza kuinua vipaji ndani ya usiku wa karaoke, pengine wewe kama ni msanii mkubwa, kwa upande wako hili wewe unalibebaje katika kuibua vipaji vya wanamuziki wengine?
Mimi pia nalibeba kwa uzito mkubwa sana kwa sababu kuibua vipaji ni kitu kikubwa sana, sababu kuna watu wengine wana vipaji lakini wanajua atakwenda kufanyia wapi, atatokea wapi. Kwa hiyo sehemu kama hii ni fursa kubwa sana. Na heshimu na naamini hata competition hii iendelee kuwepo, sio leo ile finali hii kikaisha, izidi, kwa sababu kuna watu wengi wanapata fursa na kukua kwenye muziki wao na kuonekana. Naheshimu sana na nathamini kwa sababu hata mimi nimetokea huko, yani mimi mpaka niko hapa nimetokea kwenye hizo challenge. Kwa hiyo naamini Mungu alinde watu kama hao, kama Guangzhou, yani mtu kama Mr. Wine aendelee kuongeza juhudi ya kufanya vitu kama hivi kila siku, mradi tutakutana na wasanii wengi zaidi ya hapa.
Lakini pengine tupe mchongo mwingine kwamba wewe unahisi leo tuko kwenye mziki, ni kitu gani ambacho ungependa kushauri kama ni mwanamuziki mkubwa waje na kitu gani ama idea gani nyingine?
Wasanii wote tunaimba, hamna msanii asioimba, ila ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Ukae chini kwa sababu leo ni finali, kama wasanii wanaimba, ina maana njoo na kitu tofauti. Unaweza mkaimba wote lakini kuna kitu ile yani ni sasa uonyeshe ule finali. Unajua siku zote kuna finali, maana finali ndio mwisho wa vitu vyote.
Yes.
Kwa hiyo lazima utengeneze vitu tofauti tofauti vilete pale mada uonekane mko tofauti na wenzako. Ubunifu ndio kitu kikubwa sana katika maisha yoyote yale. Na hii competition finali lazima uwe mbunifu.
Haina noma bro. Pengine labda la mwisho tumalizie kwamba unamzungumziaje Dogo Janja ikiwa kama mwanamuziki mwenzio?
Dogo Janja ni mwanamuziki mzuri, ana nafasi yake, amefanya vizuri mpaka sasa anafanya vizuri. Dogo Janja mimi na Dogo Janja najua muda mrefu sana na anajua anachokifanya na ana nafasi yake kubwa, tuendelee kuongeza juhudi. Na ni msanii mzuri, alafu kabadilisha mfumo wake wa muziki wake, endelee kwa hivyo hivyo. Mimi naamini nampa bless zangu mwanangu na namrespect na heshimu muziki wake, aendelee kusababisha vizuri, tukutane mjini.
Haina noma mzee wangu, lakini pia tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho pengine mashabiki wako hawakijui kutokana Papaa Masai. Ni kitu gani ambacho pengine unahisi mashabiki hawakijui kutoka kwako mzee?
Mimi naamini hawanijui Papaa Masai ni mtu aina gani, ila wanajua tu kwa sababu mwanamuziki. Ila mwaka huu tunasubiri mambo haya yaisha ya uchaguzi, watakuja kugundua Papaa Masai ni yupi sasa, kwa sababu ni muda mrefu tulikaa sana kimya. Ila nawaambia mtakuja kunijua Papaa Masai ni wa aina gani soon tu hapo kesho kutwa.
Hebu tudokeze kidogo, kuna mzigo gani ambao unakuja blaza mkubwa unatutisha mzee?
Eh bwana, Mungu ajalie, kuna EP kubwa inakuja sana ambayo international. So ile anafikiriaga Papaa Masai ngoma moja mwaka au ngoma mbili mwaka. Sasa hivi inakuja EP kubwa moja. Balaa zito, sio muziki mmoja, ni balaa zito. Mungu atulinde, atuendelee kutupa nafasi na shabiki wangu. Mwaka huu ni mwaka siwezi kuacha hivi ninavyofikiria.
Lakini pia tutegemee nini ndani ya usiku wa leo? Ni kitu gani ambacho pengine utakuja kukionyesha kikubwa bro?
Show kali, show. Of course mimi ni mwanamuziki ambaye nasifika sana kwenye show kali. Sina ngoma hit nyingi, ila ngoma zangu kadhaa ambazo hit. Naweza nikaacha ngoma moja kwa mwaka, lakini na show nyingi sana.
Kinachosababisha nifanye show nyingi kwa sababu na uwezo wa stage. Nisiongee sana ila naomba angalie stage baadaye nani nita perform, nani atafunika, afu tuje kufanya interview tumalizie tuseme nani.
Haina noma mzee wangu, mimi nakusubiri turudi hapo.
Poa poa, asante sana.
Haina noma mzee wangu. E bwana, basi kama ndo unavyoona mchongo jinsi ulivyo mwanangu, mimi niko na Papaa Masai kwa ajili ya kuweza kupiga naye story na ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya live performance hapa, na kama alivyokuambia mwanangu kwamba usiku huu wa leo atakuonyesha maajabu mzee. Ngoja tusubiri, alafu mimi nikuletee burudani nini kinaendelea kupitia Guangzhou ndani ya usiku huu wa karaoke mwanangu. Mimi naitwa officials_MK, bless mwanangu.
Usiku silali, nashindwa kuamini, wala kuacha mwanzo nikuachia nini? Usiku silali, nashindwa kuamini, wala kuacha mwanzo nikuachia nini?
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.